Rais wa Young Africans Injinia Hersi Said leo amepata nafasi ya kuzungumza na moja ya chombo cha habari, na miongoni mwa mengi aliyozungumza pamoja nayo ni pamoja na ishu ya usajili, ambapo anatajwa kuwa ni kioo cha viongozi katika ishu ya usajili, ambapo amefanya sajili nyingi na zote mpaka sasa hivi zinamlipa. Engineer amezungumza ni mbinu gani ambazo anatumia katika kupata wachezaji, lakini pia Engineer akaenda mbali zaidi kwa kuzungumza kwamba timu zote kutoka Tanzania zinaiogopa klabu hii, na ndiyo maana klabu hizi zinapocheza na Young Africans, klabu hizi huwa zinaenda kwa mlengwa zaidi wa kuzuia. Je, ni kweli au sio kweli? Lakini pia Engineer akaenda mbali zaidi kwa kusema ya kwamba kama hujui mpira katu abadan huwezi ukaiongoza klabu yoyote. Je, hili ni dongo kwenda katika klabu ya Simba? Mimi sijui. Sasa nakuletea miongoni mwa nukuu ambazo amezifanya katika kituo cha habari, ambapo miongoni mwa nukuu hizo amesema ya kwamba miongoni mwa vigezo ambavyo huwa anavitumia katika kupata wachezaji bora ni pamoja na kusikiliza mawazo ya mashabiki. Sasa wewe utajiuliza ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa kutokana na mawazo ya shabiki, na ni shabiki yupi ambaye aliwahi kutoa wazo likasababisha mchezaji fulani apatikane. Lakini pia Injinia Hersi Said akasema ya kwamba, na nukuu, nimekabidhiwa Young Africans kama rais nikiwa na umri wa miaka 37. Sio rahisi kijana mdogo kama mimi kukabidhiwa timu kongwe yenye miaka 89 na mafanikio makubwa. Tumepambana kuhakikisha wale waliokuwa na fikra kwa vijana hawawezi wabadili fikra hizo. Engineer akaenda mbele zaidi kwa kusema ya kwamba kwa sasa hakuna klabu yoyote Tanzania inayoweza ikaisogelea Yanga kwenye ubora, na ndiyo maana timu nyingi zikicheza na sisi zinakuja na mfumo kuzuia zaidi, ikimaanisha wanaiheshimu klabu yetu. Malengo yetu makubwa ni kuhakikisha klabu yetu inakuwa moja na inakuwa na ubora. Engineer akaenda mbele zaidi kwa kusema ya kwamba usajili ni sanaa, ni lazima ujue kwa nini unafanya huo usajili. Kwa kifupi, huwezi kubaki na wachezaji wako wazuri kwa muda wote, hivyo inabidi utengeneze mazingira ya kuvutia wachezaji wengine wazuri. Hivyo nilichukua maamuzi ya kusimamia mchakato wa usajili. Engineer anasema kwamba unapokuwa kiongozi lazima uwe na maono makubwa sana na uelewa mkubwa wa mpira wa miguu. Unapaswa kujua mchezaji yupo kwenye kilele cha ubora wake, hivyo anapata wakati mgumu kuzoea mazingira au anakuwa amechoka na kadhalika. Usipokuwa na uelewa wa mpira, basi utajikuta unasajili ovyo. Hili ni dongo la kuelekea kwenye klabu ya wekundu Msimbazi, Simba. Mimi sijui. Na kumekuwa na taarifa ya kwamba huenda Chama usiku wa kuamkia leo ameondoka, na video zinasambaa zikimuonyesha Chama akiwa amekasirika akiwa airport kuelekea nchini kwao Zambia. Lakini pia ishu ya kocha Abdelhak Benchikha kuondoka katika viunga vya pale Msimbazi, ni nini ambacho kinaendelea? Je, haya ni maneno ambayo Injinia Hersi Said anaelekeza moja kwa moja kwa watani wao ambao ni Simba au ni vipi? Kaa na sisi Evvymedia kupata taarifa zote za kimichezo.